Napenda kuwahasa wakandarasi kutekeleza kazi kwa kuzingatia ubora na viwango kwa mujibu wa mkataba na kuhakikisha kazi zinakamilika kwa wakati. Wakandarasi wazembe serikali haitawavumilia katika mkoa wetu wa Tanga, hivyo mnatakiwa kufanya kazi kwa weledi na kuhakikisha wataalamu walioainishwa kwenye mkataba wanakuwepo katika maeneo ya miradi wakati wote wa utekelezaji wa miradi hii. Nimeelezwa kuwa sehemu kubwa ya kandarasi ni wazawa, hivyo nawataka kuwa wazalendo, kufanya kazi kwa weledi na kwa ufanisi mkubwa katika utekelezaji wa mikataba hii. Nasisitiza wakandarasi kuwatumia wananchi wa maeneo inayotekelezwa miradi hii katika kazi za vibarua na kazi ambazo hazihitaji utaalamu mkubwa, sababu jitihada za Mheshimiwa Rais na serikali yake kuwapa wazao wa kufanya kazi hii ni katika kutengeneza ajira kwa Watanzania, lakini kukuza uchumi na vipato vya Watanzania. Basi hivyo hivyo na nyinyi wakandarasi mliopata kazi hii mjielekeze zaidi kutoa kazi hizo hususan za vibarua kwa wananchi wanaokaa maeneo hayo, ili na wao wanufaike na miradi hii na waone jitihada za Mheshimiwa Rais wao na serikali yao zinawafikia moja kwa moja, ili lengo la serikali liweze kutimia katika utoaji wa ajira za kudumu na ajira zile za kipindi maalum. Vijiji vitakavyonufaika na huduma ya maji kulingana na mikataba iliyosainiwa hapa ni 20, ambao wilaya zitazoguswa ni wilaya 5 kati ya wilaya 8 za mkoa wetu wa Tanga. Kwa hiyo sehemu kubwa ya wananchi wa mkoa wa Tanga wanaenda kuguswa na miradi hii. Wilaya ambazo ni Kilindi, wilaya ya Mkinga, wilaya ya Korogwe, wilaya ya Lushoto na wilaya ya Handeni. Miradi hii itagharimu shilingi bilioni 10 milioni 780 laki 414 na 96 na senti 79.